Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Au kusali Jumamosi. Simlazimishi mtu, twende na khilafu zetu hivyo hivyo, ila tu tusisali Idi tatu au nne. Hilo mimi siliungi mkono, hata kama pana khilafu. Najua kidogo nikumbushe, Idi iliyopita tulisali Idi nne hapa Zanzibar. Lilinisikitisha sana. Mimi si shekhe, lakini mimi lilinisikitisha sana. Watu walisali Jumamosi, wakasali Jumapili, wakasali Jumatatu, wakasali Jumanne, Idi moja hiyo hiyo tunavutana khilafu. Tumche Mwenyezi Mungu. Kwa nini nikasema hivyo kabla ya darasa? Kwa hivyo natoa angalizo kwa sababu ni elimu, wala sivutii upande wangu. Kitu ulichonacho useme, iwe dhima imeondoka kwako basi. Kwa hivyo naondosha dhima, na kila ninapokea nasema sifichi hivi. Kwa nini nikasema Idi nne? Idi ya mabohora inaeleweka, ikifika 28 wao mwezi wao umemaliza, sijui kama alisali Jumamosi au hakusali Jumamosi. Lakini sisi tunaosema Ahli Sunna wal Jamaa walisali Jumapili, pakasaliwa Jumatatu, pakasaliwa Jumanne, Idi moja. Kama una kumbukumbu utaniambia kweli au uongo, njoo nisute nikwambie wapi zimesaliwa. Idi al-Fitri tatu Zanzibar, hata akili inakubali jamani? Tumche Mwenyezi Mungu, tuache khilafu. Siendi mambo ya khilafu, maana mimi sitoi fatwa kabisa. Waliosali Jumapili Kijichi walisali Jumapili, huko msikiti Kijichi walisali Jumapili na wakakiri kwamba wamesali Jumapili. Waliosali Jumatatu wakasema waongo, washasali na washakula. Tunaosema Ahli Sunna jamaa tukasali Jumatatu, sisi wa mwisho tukasali Jumanne. Idi tatu. Kweli Waislamu watasali Idi tatu? Nchi gani inosali Idi tatu? Kwani hakuna khilafu? Saudia kuna khilafu, Masri kuna khilafu, Kuwait kuna khilafu, Oman kuna khilafu. Kimya, Idi moja tu. Huo ndo usahihi. Idi gani utatafuta mwenyewe, sikulazimishi. Kwa hivyo hapa zitasaliwa mbili mwaka huu, kwa sababu 29 Alhamisi utasema umeonekana. Mara hii alhamdulillah Mungu atuingiza pamoja tena kwa kuonekana, si kwa kubuniwa buniwa, kwa kuonekana. Wafuatiliaji ndio tu sisi. 29 itakuwa Alhamisi, tambua umeonekana huko, watu watavaa kanzu nzuri, watasali. Tena misikiti mingine ikifika Ijumaa, kwa sababu Ijumaa mbili na ni Idi, wanafunga misikiti. Ya. Shafungwa misikiti. Kwa nini? Tumesali asubuhi na khutba ya asubuhi. Unguja, jamani, tusomeni, tusiwapelekeshe watu. Na hayo yote na dalili nayo. Watu wanakwenda kusali Ijumaa, msikiti umefungwa. Kwa nini? Tumesali asubuhi. Ipo misikiti hapa hapa, haina haja kutajana, sio hii, huko nyuma, kama hii 5 6 nyuma, misikiti mingine iliangukia hivi hivi Ijumaa ikafungwa na khilafu hizi hizi. Sisi tukasali Jumamosi, kufika dhuhuri watu hawakwenda Ijumaa. Leo tumesali hapa Ijumaa asubuhi, Idi inaambiwa haina khutba mbili. Nani kakwambia?
Kwa sababu Mtume aliwaruhusu watu, leo itakuwa mawaidha, kumbe si idha wakati wako, kwa kutahadharisha na kuondosha dhima. Mimi wewe tulikupa ilmu, kwa nini hukusema? Sina nyingi, lakini ya kumuongoza mwenzangu ninayo. Sina nyingi, lakini ya kumuongoza mwenzangu ninayo. Japo inasemekana Zanzibar hakuna mashehe, pia lishasemwa hilo, tumelisikia, tumenyamaza kimya. Zanzibar bado wapo mashehe. Kama itapelekwa kwa alosema, simtaji nani. Zanzibar hapana mashehe. Zanzibar bado wapo mashehe, sio mimi, lakini wapo bado, ilmu ipo Zanzibar. Sijui tukiondoka sisi na ukiondoka hao wengine. Kwa hivyo Idi hii itakuwa Ijumaa au Jumamosi, una khiari yako ndugu yangu. Kwangu mimi, ukisali Ijumaa umekula mchana katika mwezi wa Ramadhani. Enda 30 una wasiwasi. Simuenda mshajimii insha Allah kwa mujibu wa daira zinavyokwenda. Kwa sababu kuingia Shabani 30, kuingia 9, kuingia Ramadhani 9 si rahisi. Kufuatana 9 mitatu si rahisi. Sitasali Jumamosi insha Allah. Lao tukiona siku ya Alhamisi basi tutasali mpaka uonekane. Hiyo tahadhari ishaitoa, sio mada ya leo. Jipime mwenyewe, utasali Ijumaa, utasali Jumamosi, hulazimishwi. Lakini tu Mtume amalizia kwa kipindi hichi, sikuitayarisha kusema haya, lakini sijui kama hiyo nitakuwa na nafasi au sitakuwa nayo. Man aftara yawman min Ramadhani min ghairi udhrin wala rukhsa lam yaqdihi walau sama ad-dahra kullahu, atakayefungua siku ya Ramadhani kusudi bila ya udhuru, bila ya rukhsa ya kisheria, hawezi akailipa siku hiyo hata kama atafunga mwaka mzima. Hadithi sahihi, unakwenda kuipekura, nenda kaipekura. Kwa hivyo kwa mimi atasali, atakiwa atasali Ijumaa, mwezi haujaonekana, kala mchana, mwache ale, sina nguvu ya kumzuia. Tumalize, nishasema nilionayo kwa hili, dhima tayari mie shaondoka. Unguja hapana mashehe, sisi si shehe. Haya, twendeni, tunakwenda inshallah tutafika. Nimechagua Suratul Waqia katika mazungumzo ya leo, ni Suratul Waqia kwa sababu ina mengi. Suratul Waqia, maisha yetu yote takriban yamo katika Suratul Waqia. Kama mnamtaka Mwenyezi Mungu, basi hebu isome Suratul Waqia na sura, kwa sababu makafiri walikuwa mambo manne hawayaamini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo manne hata uambie vipi hayaingii akilini mwao. Baadhi ndio wanaamini, baadhi wakiona ukweli, lakini hasa mambo manne haya yalikuwa mazito wakati alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumpa wazimu Mtume akaambia majnun baada ya kufika miaka 40, kwa sababu kawaongoza katika mambo manne hayo. Sasa hivi mwendawazimu. Mtume hakuwa mwendawazimu toka alipozaliwa mpaka, hakuwa mwendawazimu mpaka alipokufa, lakini ilipofika miaka 40 wakampakaza kwamba mwendawazimu. Kwa nini? Anawakataza au anawafahamisha mambo manne hayo. La kwanza, kuwapo kwa Allah. Huu ulimwengu una Allah, walikuwa hawalitaki hilo. Na mwisho akasema ajala al-alihata ilahan wahid inna hadha la shay'un ujab.
Hivyo huyu Muhammad kajalia Mungu mmoja baada ya miungu tulionayo. Ama hili ni jambo la ajabu alilolileta Muhammad. Ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivyo anafanya Mungu afanywe mmoja, ama hili ni jambo la maajabu. Haiwezi kuwa we Mungu mmoja. Mingapi tunayo miungu yetu? Atukataze huyu. Hilo la kwanza. Kaja kuwafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ambayo inaitwa hiyo ni tauhidi, kumpwekesha Allah. La pili, huu ulimwengu huu una mwisho, na mwisho wake ndio kinaambiwa kiyama. Huu ulimwengu una mwisho na mwisho wake kinaambiwa kiyama. Watu wataondoka katika ulimwengu huu. Hicho kiyama kiko lini? Basi Muhammad, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Kiyama walikuwa hawakitaki kabisa. Na Musa alayhi salatu wassalam, kiyama hakuja kisema Muhammad peke yake, na miungu na mitume waliokuwa wamepita, Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba kiyama kiko. Tumtizame Musa anaambiwaje na Allah siku aliopewa utume, alipoitwa katika jangwa takatifu lile, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Musa kaambiwa. Kwa hivyo kiyama hakuja kusema mtume peke yake. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na Muhammad nimeshakuchagua, Musa nimeshakuchagua uwe mtume. Tunataka kutuma kwa Firauni, hatusome habari ya Firauni, eh? Tunataka kukutuma kwa Firauni, nishakuchagua Musa, sikiza ninavyokuambia. Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Jambo la mwanzo kampa tauhidi, ajue kwamba yuko Allah, mimi ndo Mwenyezi Mungu, hapana mola anostahiki kuabudiwa kwa kweli ila mimi, faabuduni wa aqimis salata lidhikri. Musa, niabudie mimi tu, nasimamisha sala kwa ajili ya kunitaja mimi. Inna saata atiyatun, Musa, kiyama kitakuja. Akadu ukhfiha, nimekitakia kiama hicho kukificha, nimekificha, hakuna anokijua. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili iwepo, ili ilipwe kila nafsi iliyoyatendea, iliyoyaendea, iliyoyafanya. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu, asije Musa akakwambia hapana kiyama, mwenye kufata matamanio yake, asije akakwambia hivyo akafata matamanio yake, fatarda, utakuja kuangamia Musa ukisema hakuna kiyama. Kwa hivyo kila anaosema hakuna kiyama huyo kaangamia, kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala toka kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. La pili hilo. La tatu, waliokuwa wanasema makafiri hakuna kufufuliwa, kupewa uhai mpya mwengine wa kiakhira, na huo ndo uhai wa mwisho abadi, hakuna kufa. Muislamu aamini hivyo kwamba uhai ni uhai namna mbili na vifo ni vifo namna mbili. Rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabilin. Hata makafiri watakubali kwamba kufa ni mara mbili na kuhuika ni mara mbili. Ile iliposema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan faahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkanusha Allah na mlikuwa mmekufa, hampo, hukumu ya kifo ilipokuwa hujazaliwa hapa. Fa ahyakum, akakuhuisheni Allah, thumma yumitukum, kisha atakufisheni, tunaelekana makaburi siku zote. Thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, kisha atakuhuisheni na kwetu mtarejea, au kwake yeye Allah mtarejea. Hilo walikuwa hawalitaki makafiri kabisa. Ikafika hadi kwa yule aliyokwenda mno kukanusha kwamba hakuna kufufuliwa, anaitwa As ibn Wa'il. As ibn Wa'il akaingia motoni kwa ithbati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alichukua mfupa siku moja, si mnaambiwa mifupa itarejeshwa alafu mtafufuliwa, ndivyo anavyotuambia Muhammad. Akachukua mifupa, bila shaka si ya mwanadamu, ilikuwa ya mnyama wote iliyokuwa imebubujika mutafatita, akampelekea mbele ya uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, atazumu anna Allah yab'athu hadha? We Muhammad, eti unadai tena dai la uongo, zama ni dai la uongo takriban. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Atazuma anna Allah yab'athu hadha? We Muhammad unadai mfupa huu utafufuliwa? Haya. Mtume akamwambia, yab'athuhu Allahu wa yudkhiluka an-nar, huwa ataufufua Mwenyezi Mungu na wewe atakutia motoni. Ndio akhir surati Yasin ikajibu swala hili, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan, imeteremka kwa As ibn Wa'il aya hizi, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Kwa hivyo makafiri walikuwa hawataki kabisa kusikia kwamba kutafufuliwa. Na la mwisho la nne, makubwa hayo manne, eti tutalipwa pepo na moto. Wapi? Ma hadhihi alhayatu dunya illa namutu wa nahya wama nahnu bimunshirin wama nahnu bimab'uthin. Ziko aya tele. Huu hai tunakwenda tu, tunahuika, tunakufa, wengine wanazaliwa, basi iwe hivyo hivyo tu, hakuna kufufuliwa wala kulipwa. Kwa hivyo Qur'an kwa aya za Makka zote au nyingi zikawa zinatibu mambo manne haya na mengine madogo madogo waliokuwa nayo makafiri wa Makka. Ama aya za Madina zilikuwa zimekuja kujenga katika imani na sheria. Aya zote za sheria zimeteremka sura za Madina. Sasa ndio maana hii Suratul Waqi'a, si kama sisi hatuamini kwamba kutafufuliwa, tuyaone yaliyomo ndani ya Suratul Waqi'a. Basi nimechagua hiyo kwa sababu hizo tu. Najua tunasikiliza wengi Waislamu au wote Waislamu. Sasa hicho kiyama ndio kinatajwa hapa na kimetajwa katika sura nyingi, Alhaqatu malhaqatu wama adraka malhaqatu kadhabat thamud wa adun bilqari'a fa idha jaat as-sakha fa idha jaat at-tamma. Kina majina mengi kiyama, kwa sababu hali zitakuwa tofauti katika siku hiyo, ndio maana ikawa na majina tofauti. Inaitwa asma'u saa, ni majina ya kiyama mengi tu, ikiwamo alwaqi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anawaambia makafiri wa Makka na atuambia sote, zama litakapotokea hilo tokeo, la mwisho wa ulimwengu, laisa liwaqaatiha kadhiba, haikuwa kutokea kwake ni uongo, kutokea kwake ni kweli kabisa. Tokeo hilo si la uongo. Idha waqa'atil waqi'a, wakati litakapotokea tokeo la mwisho wa ulimwengu huu, tokeo hilo laisa liwaqa'atiha kadhiba, haikuwa kutokea kwake kwamba ni uongo kama wanavyosema makafiri. Ni kweli tu, na imetajwa habari hii katika sura nyingi, idha zulzilatil ardu zilzalaha, Surat al-Hajj, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Inatajwa kwa majina tofauti. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, haikuwa kutokea kwake kwamba itakuwa ni uongo hili. Khafidhatun rafi'a, hilo tokeo hilo hilo la kiyama, khafidhatun rafi'a, ndio vipi? Litawanyanyua wa kuwanyanyua na litawadogosha wa kuwadogosha. Khafidhatun ni kuwadidimiza chini, kwa maana litawadogosha watu. Hilo tokeo hilo, watu wengine watakuwa wadubu hata kama wana urefu kama nani. Rafia, na tokeo hilo litawanyanyua watu hata kama wafupi vipi, kwa vyeo. Hapa makafir watadidimizwa chini na tokeo hilo, waumini litawanyanyua tokeo hilo. Ndo khafidhatun rafia. Hilo tokeo hilo, kuna watu watadidimizika hao, litawadidimiza watu na litawanyanyua watu, au litawadogosha watu na litawanyanyua watu. Sasa anasema hali itakavyokuwa, idha rujjatil ardhu rajja, wakati ardhi itakapotikiswa mtikiso. Sawa sawa, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, idha rujjatil ardhu rajja, itakapopata mtikisiko ardhi mtikisiko. Wabussatil jibalu bassa, na majabali yatwangwe yawe unga. Wabussatil jibalu bassa, na majabali yatatwangwa twangwa. Wadukkatil jibalu dakkan dakka, idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itatwangwa twangwa na majabali yatatolewa tolewa. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, siku tutakapoyang'oa majabali tukayaendesha endesha, utaiona ardhi haina bonde haina mlima, haina bonde haina mlima. Nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum, hapo tutawafufua watu wote. Falam nughadir minhum ahada, hatumbakisha mtu. Ndo majabali yatatwangwa twangwa yawe unga. Fakanat habaan mumbatha, yatakuwa unga unga unaopeperushwa. Mumbatha, utakwenda huku utakwenda huku utakwenda unga, sio ardhi hii. Fa idha hum bisahira, tukia watu wako katika ardhi mpya, ardhi al-mahshar. Hii itaondoshwa.
Iondoke kabisa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati ay ghayra as-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar. Kiyama kizito, siku itapobadilishwa ardhi siyo hii na mbingu siyo zile. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, imejengwa lakini itatanduliwa. Wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawma alqiyama was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Surati Zumar inatuambia hivyo. Hawakumtukuza ipasavyo kutukuzwa Allah, na ardhi yote itakuwa katika fumbato la Allah bila tashbih, bila kumshabihisha Allah yukoje. Wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama, itachukuliwa na Allah. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zitatanduliwa kama wanavyotandua nguo juu ya uzi. Haipo. Hicho ndo kiyama ambao unaona kama khiali mambo ya ni kweli. Fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi mtakuwa katika namna tatu au makundi matatu. Sisi tena, wewe utachagua kundi utakalotaka. Kwanza chagua, alafu na Allah atakuthibitisha. Wa kuntum azwajan thalatha, huko akhira huko wallahi mtakuwa katika makundi matatu. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun. Kila mmoja tutalipa tafsiri yake. Wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi huko akhira mtakapotokea matokeo hayo mtakuwa katika makundi matatu. Allah atuwekee katika kundi lilokuwa bora zaidi katika haya inshallah. Fa ashabul maimana, litakuwa kwa kundi la wafanya kheri, kundi la wafanya kheri hili, hao ndio wenye imani. Ashabul maimana ma ashabul maimana, ni lipi hilo kundi la wafanya kheri? Litatafsiriwa aya zinazokuja baadaye. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na kundi la shari ni ipi hilo kundi la shari? Itafasiriwa kundi la shari ni lipi. Wasabiquna sabiqun, na wale waliokuwa wamejitanguliza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.